Nyakati za usiku hivi, huyu mshikaji anaonekana kumwandaa huyu bidada, lakini hajapenda kabisa. Amenuna, amekunja uso. Mshikaji yeye hajajali kabisa, akaamua kupunguza nguo hapa, then akaendelea na shughuli yake. Lakini huyu dada akaamua kumsukuma. Mshikaji mwenyewe akabaki anashangaa, akamfukuza. Ikabidi huyu bidada sasa atoke hapo kitandani na amue kukimbia. Mshikaji anamrushia nguo pamoja na mabegi yake. Je, kuna story gani nyuma ya huu mzigo? Hakikisha unaungana nami mwanzo hadi mwisho, lakini pia usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Usisahau pia kutufollow kwenye mitandao mingine ya kijamii. Okay, tuanze. Mzigo unaanza kutuonyesha bidada mmoja anaitwa Rose. Wapo na rafiki yake mmoja anaitwa Annabella, wako wanaelekezana masuala ya interview. Bidada anamwambia inatakiwa ujitulize kwanza, usende haraka haraka. Sasa Rose anajaribu tena. Sasa anavyojaribu anaanza vizuri, lakini mwisho wa siku anaenda haraka. Anamwambia sikiliza rafiki yangu, usiende haraka. Jaribu kupumua kidogo, ujipe muda. Yaani usiende haraka haraka, hutasikika. Sawa rafiki yangu? Sasa wanaelekezana hapa, mwisho wa siku Rose akawa ameelewa na masuala ya interview yakaishia hapo. Usiku kaingia, ikabidi walale wapumzike. Kesho yake asubuhi tunaonyeshwa nyumbani kwa kina Rose. Huku nyumbani yupo mama yake na Rose pamoja na mdogo wake anaitwa Juliet. Sasa mama Rose anapiga, "Alo, nilikupigia ulikuwa upokei simu jamani." "Mama, najua. Ndio, nilitaka nikwambie kama una hela kidogo unitumie tumpeleke mdogo wako hospitali mama. Yaani hapa penyewe naenda kwenye interview." "Sawa, lakini kidogo tu." "Jamani mama." "Ndio. Alo. Sikiliza. Alo?" Sasa Rose amepigwa na butwa, hawezi kuongea tena. "Alo, unanisikia?" "Ndio mama, nakusikia. Lakini nakwambia sina chochote mama. Yaani hapa ndo kwanza naenda kwenye interview. Nikipata nitawatumia mama. Jamani mama, mimi sina chochote." "Oh, sawa mwanangu, ninaona. Mungu akutangulie. Lakini huwa unaomba?" "Ndio mama, huwa ninaomba." "Sawa, usisahau pia kuwasaidia wale ombaomba. Hao wanaweza wakakusaidia baraka, maana mkono utoao ndio mkono utakaopokea. Sawa mwanangu, Mungu akubariki." Mama akakata simu na Rose akakata simu upande wa pili. Sasa huku mtaani tunaonyeshwa kuna ombaomba mmoja, huyu jamaa anaitwa Chris. Yuko anaomba tu, watu wanakuja hapa wanamwachia do, anafurahi angalau siku inaenda. Sasa Rose naye alikuwepo haya maeneo, akafika hapa akamwona huyu ombaomba, akawa anamuelekeza kwamba anahitaji chochote kitu. Rose akawa anakumbuka maneno ya mama yake kwamba toa kwa hao ombaomba, mkono utoao ndio utakaopokea. Sasa Rose ikabidi tu achukue fedha kidogo ampe huyu ombaomba. Baada ya kumpa akaondoka, lakini moyo ulikuwa unamuuma, ndio hicho alichokuwa nacho. Mshikaji akachukua mkwanja akaweka hapa. Then Rose akaendelea kutembea tembea na kutafuta kazi. Ana karatasi moja ya maelekezo, kwa hivyo huwa mara nyingi anakuwa anatafuta sehemu ambapo anaweza akapata kazi. Basi bana, mzigo unatupeleka mpaka upande wa pili. Hapa yuko Rose na rafiki yake. Sasa akapita yule ombaomba. Rose akasema, "Wewe, simama. Wewe si ndio yule niliyekupa hela kule ila siku, si ndio? Ni wewe. Wewe njoo, wewe mwizi, njoo." Sasa ikabidi wamfukuze waanze kumkimbiza huyu jamaa. Sasa huku bado hali ya mdogo wake na Rose ni mbaya sana. Mama yupo anajaribu kumsaidia lakini bado hali ni tete. Mama mwenyewe amechanganyikiwa, hajui atende nini wala afanye nini. Anaona mtoto wake anaangamia, anakufa anamuona. Sasa Rose anampigia simu mama yake anamwambia, "Mama, mama, ni kama unalia mama, usilie mama, tafadhali. Mimi najitahidi, nikipata fedha nitawatumia." Yaani Rose ni kwamba anachanganyikiwa, kazi hana na bado mdogo wake anaumwa na mama yake anaendelea kumpigia simu wakati wote akimwambia kwamba kama akipata chochote ajaribu kuwatumia. Leo hii rafiki yake alikuja hapa akamkuta Rose kwa disappointed, yani hana raha kabisa. Akawa anamcomfort, anamfariji. Basi akamwambia, "Sikiliza, mimi nitakupa chochote kitu uende ukawaone nyumbani, sawa?" Basi Rose akafurahi hapa, akasema, "Kweli utanipa nauli? Asante rafiki yangu, mimi nashukuru." Basi rafiki yake akamwambia hata usijali. Okay. Sasa baada ya siku chache kidogo Rose alienda nyumbani, wako wanazungumza na mama yake. Sasa mdogo wake anawatazama jinsi wanavyojadili kuhusiana na kumsaidia. Ila mdogo wake anasema, "Sikilizeni mama, nisikilize, mmenisaidia vya kutosha. Mimi ninakufa tu, niacheni hata kama nikifa." "Unazungumza nini eti ukifa? Hivi unajisikia mbona unakuwa mbinafsi hivyo? Eti ukifa, hujali wengine kuhusiana na wewe, eti mbinafsi?" "Ndio. Jamani, sasa ubinafsi uko wapi? Lazima tukubali ukweli tu kwamba mimi ninakufa. Sasa mnaendelea kuhangaika na vitu ambavyo hamviwezi. Nyie mtaweza kunitibia? Mimi nakufa tu jamani, mkubali. Mkubali tu. Hakuna namna.
Sikiliza, mimi sitaki. Kwa nini wewe mbinafsi hivyo? Hivi unajua kama wewe una sisi na sisi tuna wewe. Hiyo ndio furaha yetu kukuona ukiwa hai. Mimi hapa. Okay, basi acha mimi niondoke. Mdogo wake na Rose akaondoka. Alikuwa anajaribu kuambia kwamba yeye wamwache tu afe, hakuna namna, hawawezi kumtibia. Sasa baadaye Rose akamfuata, akamwambia sikiliza mdogo wangu, samahani, najua nilikukaripia, lakini ni kwa sababu tunakupenda, tunahitaji uishi. Lazima tutafute njia, lazima uwe hai. Mdogo wake anasema sawa. Anamwambia kwa hiyo tunafanya nini sasa? Rose anamwambia sikiliza, mimi nafikiria tu posti kwenye mitandao ya kijamii, nikupige picha pamoja na dokumenti zote, watu wanaweza wakaguswa wakakusaidia, sawa. Lakini mdogo wake anaweza kusema sikiliza, mimi naona hilo sio, yani hiyo hapana kabisa, yani haijaniingia. Kwa hiyo una mpango gani? Kwa sasa sina mpango. Sasa lazima tuangalie kila njia mdogo wangu. Ndiyo, lakini sio hiyo njia, lazima kuna njia nyingine. Sasa njia ipi? Sijajua, lakini sasa labda tutapata njia tukisubiri. Sasa huku upande wa pili tunarudishwa kwa yule ombaomba ambaye nilikwambia nitakupa story yake. Kama kawaida yuko anaomba. Sasa Rose ni kama anampiga chabo, anamchungulia. Mshikaji naye anaendelea kuzikusanya tu. Sasa ni kama kamuona Rose akashtuka. Rose naye ni kama anamnyemelea hivyo, akajifanya anapangusa. Ile kuinama kidogo tu, mshikaji akamchola na kisha akachukua vilivyo vyake akaamsha. Sasa Rose anatahamaki, mwamba ameshaondoka, ikabidi aanze kumkimbiza. Sasa mshike mshike nyuma ya gari hapa. Mwamba anapiga hatua mbele kidogo, Rose naye kamzungukia upande wa pili. Angalia vizuri. Sasa Rose huyu hapa anamfuatilia huyu jamaa, akaenda akamkimbiza, akamshika, akamwambia wewe mwizi, tulia hapa. Hivi unajua ninaweza nikapiga kelele hapa watu wakaja. Tulia hapo. Nitakuitia mwizi. Hivi unajua, yani nachukua hela zangu, nipe hela zangu hapa. Nipe hela zangu, najifanya tu omba omba kumbe hamna lolote. Nipe hela zangu. Mshikaji akachukua 1000 akampa. Nini? Unanipa 1000? Unanipa 1000 kwa nini? Lazima unipe na riba, lazima unipe milioni 5 kwa sababu hii imezaa. Haiwezi kunipa hizi, vinginevyo nitapiga kelele. Sikiliza, wewe mwanamke usiniletee ujinga hapa. Kwanza toka hatujuani. Sasa Rose sasa akamshika, mshikaji akamkwida sasa. Ikabidi waanze kupigana hapa. Sasa kumbuka, Rose ni mwanamke, huyu ni mwanaume. Jamaa akamkwida akambamiza chini. We, sasa huku tunaonyeshwa Rose alivyorudi nyumbani, alikuwa hoi bin tabani. Yuko na kando na rafiki yake ambaye anaitwa Anabella. Anamwambia sasa usije ukajiingiza kwenye hayo mambo. Hapana, lazima nipe hela yangu, tena nipe na riba. Riba ndio, lazima nipe na riba, haiwezekani. Kwani mtu anapenda kukopa kwenye mabenki si analipa na riba? Kwa na wewe ni benki, leta nikusaidie hapa, achana nayo mambo bana. Sasa Rose ni kwamba ameng'ang'ania lazima yule jamaa omba omba ampe hela ambayo ni milioni 5 kwa sababu alimpa buku yake. Huku yuko mdogo wake na Rose. Huyu anaitwa Juliet. Leo hii mambo yalikuwa amezidi. Alikuwa anajaribu kujisomea lakini anaona maluelue. Kitabu hakiendi kabisa. Sasa akaona basi acha aende akalale. Akanyanyuka lakini mwisho wa siku akaanguka chini. Mama kasikia, akaja na kimbia akasema jamani mwanangu, pole kipenzi, twende nikupeleke hospitali. Akaanza kumnyanyua na kisha akampeleka hospitali. Ila huko upande wa pili sasa, huyu jamaa omba omba alikuwa ananyata. Anataka kutoka. Tazama, huyu mshikaji ni kwamba anatoka hili jumba, lakini Rose naye alikuwa akimnyemelea. Sasa mshikaji kumbe anandinga bana. Yaani ni omba omba lakini anandinga. Akafunga mlango na kisha kaingia kwenye gari lake. Akateleza. Rose alikuwa akimchola tu. Akamchungulia, akamwona mwamba yule anaishirizia. Eti omba omba na gari kali tu. Bana we. Sasa leo hii Rose aliamua kwenda kwa huyu omba omba. Akawa anamrekodi akasema, jamani mwizi huyu hapa, nimemshika ni mwizi mwenyewe, huyu hapa mwizi, niko na kurekodi. Unafanya nini wewe mwanamke? Wewe ni mwizi, niko na kurekodi. Tuliza ujinga wako. Sasa nakurekodi hapo, ukiniletea ujinga. Jamaa akamkwida Rose akamnyima hewa. Akaja mtoto wake na huyu omba omba akamwambia, babu unafanya nini? Hey, Rose kapania chupuchupu, alikuwa amekwidwa, amenyimwa hewa. Akamwambia samahani. Basi bana, akarudi usiku, alikuwa anawaza sana. Anawaza leo tukio, alivyonyongwa, kidogo afe. Akaokolewa na yule mtoto wa omba omba. Anapumulia tu juu juu. Anasema jamani, sasa mimi mpaka lini haya maisha? Basi leo hii akaamua kumpigia simu mama tena. Alo mama. Mama usiniambie Mungu wangu, nini kimetokea tena? Alikuwa anapewa taarifa za kwamba mdogo wake yuko hospitali na ana hali mbaya. Simu ikakatwa. Rose anapitia wakati mgumu sana, analia na moyo wake, hana mtu wa kumsaidia, fedha hana, maisha ndio yalivyo, na nyakati nyingine unavumilia tu. Sasa Leo hii akiwa hapa ni kama vile alikuwa anachati na mtu. Anachati naye lakini kama vile hapendi. Anasema huyu mtu anajiona nani? Lakini ni kama anataka kumtumia meseji mbaya, akafikiria mara mbili. Akajiuliza, nitume nisitume? Akaamua kubadilisha mawazo. Sasa akaandika tu message nzuri. Akasema bora tu nikubali. Akamtumia message huyo mtu na kisha akasendi message huku akiwa na mawazo mengi. Then nyakati fulani hivi za usiku anaonekana Rose kujiandaa. Yaani yuko anajilemba, anajipodoa, amevaa nguo fulani hivi ya kutamanisha. Yaani hizi ni kama night dress fulani zinashika mwili. Hizi zinatumiwa na madada poa, yani wale ambao wanajiuza. Sasa mara kaingia rafiki yake. Anamwambia, "Leo mbona unajiandaa wapi tena?" Anaenda kwa rafiki yangu. Kwa rafiki yako hivyo umependeza. Hapana. Hebu niambie, unaenda kwa shemeji si ndio eh? Hapana bana, naenda kwa rafiki yangu. Kwa rafiki yangu. Kwa rafiki yako sawa. Uwe na wakati mzuri na rafiki yako. Rose alidanganya kwamba anaenda kwa rafiki yake ili rafiki yake Anabera asishtukie chochote. Kwa hivyo akaamua kuondoka. Sasa nyakati hizi za usiku Rose anaonekana upande wa pili kwa huyu mwanaume. Huyu mwanaume yeye anaitwa Nicholas. Rose anafika hapa anapitiliza mpaka kitandani. Nicholas nyakati hizi za usiku anaonekana akiwa anamwandaa Rose, lakini Rose ni kama amekunja sura, hajapenda. Ameahidiwa fedha na huyu jamaa milioni 2. Sasa jamaa anajiandaa kumaliza kazi, Rose akashtuka, akamsukuma, akamwambia acha, mimi sitaki kabisa. Mshikaji akakasirika akasema ondoka sasa. Kwa mshikaji hata kumlipa. Kwa Rose akawa ameondoka. Mshikaji anamtupia chungu zake, anamtupia mikoba, anamwambia ondoka bana. Mshikaji akabaki tu hapa na maumivu. Rose anaonekana kutoka kwenye lile jumba na kisha anaondoka. Ni usiku wa manane, lakini anaamua kuondoka kwa sababu kile kitendo hajadhamiria, ni shida tu. Anafika kwa rafiki yake, anamfungulia mlango, anamuuliza nini kimetokea? Mbona uko hivyo? Aya basi, ingia ndani basi tukazungumze huko ndani. Rafiki yake anajiuliza, Rose amekumbwa na nini? Basi akaja kuongea naye, anamwambia pole rafiki yangu, hebu kunywa maji. Rose akachukua maji akanywa. Rafiki yake anamwambia sikiliza, najua unayoyapitia Rose. Watu wengi wanaweza wakakuhukumu kwa sababu hawajui nini unakipitia kwenye maisha yako. Na wengine wanaweza kusema hili mara lile, lakini kwa sababu hawajui kilichopo kwenye maisha yako, usiwasikilize. Njoo kipenzi. Akamkumbatia kumpa faraja. Unajua ni mara chache sana kupata rafiki ambaye anaweza kukupa faraja wakati wa shida. Sasa Rose akaamua kuja tena huku kwa ombaomba. Ndio hii akaja akamkuta mtoto wake na ombaomba walikuwa wanapiga story. Sasa huyu jamaa anajiuliza, oh, amefuata nini tena? Sikiliza, umefuata nini? Samahani, sikiliza, leo mimi sijaja tugombane. Wewe umekuja tugombane au usijaje tugombane, ondoka. Mimi siondoki. Nimekuja kukuuliza kwa nini unafanya vile? Tayari una nyumba nini? Yaani wewe kama nani yani? Sasa mimi naona una nyumba, una kila kitu. Unaombaomba kwa nini? Kwa nini unafanya hivyo? Toka hapo. Basi mshikaji ikabidi atulie. Sasa huyu mtoto wake akapatwa kama na mshtuko hivi, anashindwa kupumua vizuri. Sasa ikabidi huyu bidada wa kumwita Rose aanze kumsaidia, akawa anambusti, yani anampiga kifuani kwa kumbonyeza ili angalau apumue vizuri. Huyu mtoto akapata nafuu. Anamuuliza, vipi mtoto wangu, uko vizuri? Kunywa hii, kunywa. Ikabidi mtoto kwanza apige fundo moja, sijui hii ni dawa, inaonekana ni kinywaji. Alafu anamwambia usije ukamua unamziba mdomo. Mtu naona ana shida ya kupumua unamziba mdomo. Haya, pole jamani. Samahani, mimi sikuwa na maana hiyo. Basi Rose ikabidi awe mpole, kilichomleta ikabidi aahirishe kwa siku ya leo. Sasa leo hii Rose aliitwa na mshikaji wa kumwita Nicholas, yule jamaa ambaye alimuita kule guest. Rose anafika hapa, anamkaribisha, kisha wanakaa hapa. Mshikaji anaulizwa, kwa nini umeniita? Akaja mhudumu, jamani niwasaidie nini? Subiri kwanza kidogo nitakuja kukuambia. Na wewe? Na mimi niko sawa, hamna shida. Basi wakaanza kuzungumza Nicholas na Rose. Jamaa anasema, samahani, nimekuja kusema samahani kwa sababu ya kile kilichotokea. Sikufanya vizuri. Oh, ni sawa, ulitakiwa kufanya hivyo. Pia samahani kwa kukupotezea muda. Hapana. Lakini kama ni mara yako ya kwanza, kwa nini ulikuja pale? Ni kwa sababu tu ya shida za kifamilia na wala sikudhamiria kabisa. Sawa, ninaona, lakini pia mimi nataka tuanzishe mahusiano. Uwe mtu wangu, tujuliane, tusaidiane. Hapana. Nimesema hapana. Jamani, Rose akakasirika akasema hapana, hawezi kuwa kwenye mahusiano na huyu jamaa kumwita Nicholas. Nicholas alikuwa amemwita Rose kwamba wawe kwenye mahusiano. Sasa leo hii Rose akawa anafanya mazoezi bana, akakutana na yule ombaomba. Ombaomba anamwambia nimekuja kusema asante, ulimsaidia mtoto wangu. Umesema asante? Ya.
Of course hivi tuwe marafiki basi. Sasa wawili hawa wakakubaliana kwamba wawe marafiki, yani Ombaomba na Lozi wawe marafiki. Jamaa akamwomba aende kumdrop nyumbani Lozi. Lozi akakataa, akasema kama nataka hivyo basi nifungulie mlango, yani kama queen hivi. Jamaa akasema basi hamna shida, njoo nikufungulie mlango wa gari. Basi mshikaji akamfungulia Lozi mlango na Lozi akazama ndani ya gari na wawili hawa wakaondoka. Sasa Lozi anafika nyumbani, anasema simu yangu jamani, jaribu kupigia simu yangu hapo. Anamwambia rafiki yake Anabera. Simu ikapigwa, ikaita, mshikaji akapokea. Alo, oh, asante aisee. Sasa ambaye alipokea ni yule ombaomba ambaye ni jamaa yetu anaitwa Chris. Sasa wanaongea vizuri, wanacheka. Anasema haya bye, akampa simu. Rafiki yake anauliza huyo ni nani? Ah, ni yule ombaomba. Yule ombaomba, subiri. Yule ombaomba wa ile siku ndio ambaye amekudrop hapa kutoka kwa maadui mpaka marafiki. Hebu niambie imekuwaje? Au si umempenda ombaomba? Utani ukawa mwingi hapa, wanarushiana mito tu hapa wawili hawa. Okay, leo hii huyu jamaa wa kumwita Chris alikuwa amekuja kwa Lozi. Wakawa wanasalimiana hapa, Lozi anamuuliza kuhusiana na mtoto. Jamaa anasema amemwacha na mtu mwingine kule nyumbani. Kwa hiyo hata hamna shida kabisa. Lozi akasema basi sawa, hamna shida, mimi nashukuru. Mshikaji akataka kuondoka. Lozi akamwambia, vipi lakini mama yake yuko wapi? Jamaa akasema oh, kuhusiana na mama yake, ndiyo mama yake. Mama yake aliondoka kitambo sana. Baada ya kujifungua yule mtoto na kuona ni mlemavu akamkimbia. Kwa hiyo akaniacha naye. Kwa aliondoka. Na kwa nini labda ukwenda hata kumtafuta? Kumtafuta? Yaani yule ni mtu mzima na ana akili timamu, halafu ni mama wa mtoto aliyeamua kumtelekeza. Loza akasema ni kweli naona. Lakini nina kitu nataka kuuliza tena kwa mara nyingine. Kwa nini uliamua kufanya kazi ya kuomba tu? Jamaa anasema kipindi hicho hali ilikuwa ni ngumu. Nilifukuzwa kazi na sikuwa na uwezo wa kumtunza tena yule mtoto. Kwa hiyo ikabidi nianze tu kuomba. Na nikaingia moja kwa moja kwenye kuomba. Na una muda gani unaomba? Mshikaji akasema nina miaka 6. Miaka 6? Jamaa anasema ndiyo. Ilikuwaje? Lakini bidada akataka kujua zaidi, akasema na kwa siku natengeneza kiasi gani? Jamaa akasema hali ikienda vizuri 20,000 hadi 60 kwa siku. Ndiyo, yani ikienda vibaya labda 28,000 hadi 50. Nini? Unasemaje? Ndiyo, kwa siku moja tu 20,000 hadi 60,000. Hey, kumbe hiyo kazi na hela nyingi hivyo kwa siku moja au wiki? Jamaa anasema siku moja. Yaani Lozi akawa anashangaa, eti jamaa kwa siku moja kwa kuomba tu ana uwezo wa kutengeneza 20,000 hadi 60,000. Sijui Lozi kavutiwa, lakini ni kama vile mdomo umebaki wazi. Je, unadhani nini kitaendelea? Hakikisha usikose sehemu ya pili ya mzigo wetu safi kabisa. Na kisha niandikie hapo kwenye comment. Je, umeupenda mzigo tuendelee nao ama tusiendelee nao? Mkiandika mmeupenda watu wengi, basi mzigo huu utaruka mapema sana. Lakini kama mtakuwa hamjaupenda, basi hapo tutakuwa tumegonga besela mzigo wetu safi kabisa wa Kinigeria. Na mimi ni Mtu Safi aka Mtu Poa. Hakikisha tunakutana wakati mwingine.